Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji, Ramadhani Karim. Mimi ni Rashid Salum Mohamed, tukiwa Ramadhani ya pili leo na alhamdulillah hali inakwenda vizuri. Tunazoea tena Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe lengo hasa la Ramadhani. Karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kinakujia kila siku ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa sasa Afrika ya Mashariki. Mtazamaji popote ulipo duniani, tunakuomba usiache kusubscribe channel yetu Al Fatah TV Online, lakini pia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok ili tuende sambamba na ufaidike na mengi kupitia kipindi hiki. Tunaye Sheikh Salum Saba, Mungu akupe kheri, ambaye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pia tuko naye hapa na tunaendelea kujifunza na kuelimika na mengi.
Naam. Amin inshallah.
Kipindi kilichopita tulizungumzia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini leo hapa atatuambia maana ya neno Ramadhani na falsafa ya funga. Vipi hali yako?
Alhamdulillah bwana.
Unaendeleaje maalim?
Ramadhani njema, watu wameshazoea na wengine wanaendelea kuzoea, kwa sababu kutoka kwenye hali ya kula mchana kuingia katika hali ya kutokula mchana inatakiwa ukate kidogo masafa kutoka mpaka wa ulafi kwenda katika mpaka wa kufunga, eh?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mimi maalim, mara nyingi hofu yangu hata haiko kwao.
Ndio
Mimi mara nyingi hofu yangu inakuwa kwa wale mabwana harusi na bibi harusi ambao siku mbili kabla Ramadhani wameingia kwenye harusi, na hasa watoto wa kiume kukaa sana nyumbani.
ndio bwana.
Hiyo ndio hofu yangu.
Ala, kweli bwana, kwa sababu anayekwenda mbio pahala penye tope mtarajie kuanguka tu.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo ni mashaka. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala.
Naam. Naam.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda tuzungumzie neno hili Ramadhan.
Naam.
Neno Ramadhan ni neno la Kiarabu, linatokana na ule mzizi wake ni re mim na dad, Ramadha ndo mzizi.
Naam. Naam.
Yani ukienda kwenye kamusi ya lugha ya Kiarabu uende kwenye neno Ramadha, re mim na dad, ndio unapata hili neno Ramadhan, utalipata huko.
Naam.
Sasa neno Ramadha asili yake ni kuungua kwa mchanga wenye joto. Ngamia ana tabia ya kulala kama anavyolala ng'ombe vile, akalalia tumbo, lakini analala wakati kuna kivuli kivuli, vibaridi baridi hivi.
Naam. Naam.
Joto likiongezeka anaondoka pale kwenye mchanga, kwa sababu tumbo linaungua. Labda akapate pahala penye kivuli cha mti ambapo mchanga wake ule uliozunguka pale kwenye kivuli cha mti haujapata nini? Haujapata jua. Lakini akilala pengine popote, baada ya jua kupamba moto, tumbo linafanyaje? Linaungua. Kwa hivyo ile ndio inaitwa tarmadhu alfisal, wanaungua wale ndama, hasa ndama. Maanake ngamia akishakuwa mkubwa kidogo gozi lake linakuwa gumu, anaweza kaendelea kuvumilia vumilia hivi, lakini yule ambaye bado ni ndama, ngozi yake inakuwa laini, anaungua wakati ule. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akibainisha wakati gani wa kuswali sala ya duha, alisema hina tarmadhu alfisal, pale ambapo ndama huungua kwa mchanga, ndio wakati wa kuswali sala nini ya duha, kwenye hadithi. Kwa hivyo tunapata neno Ramadhan, manake ni joto kali au kuunguza kwa mchanga kutokana na jua, ndo asili yake kwenye mzizi wa lugha.
Naam.
Lakini imekuwaje mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaitwa hivyo? Wanavyuoni wamekwenda katika namna mbili. Baadhi wamesema ni kwa sababu Aghlabu ya Ramadhani zinatokea wakati wa joto kali kule Arabuni. Kwa hivyo imekuwa Ramadhani manake unguza. Unguza. Na wako waliokwenda akasema pana, Ramadhani ni kwamba mtu akifunga basi maana yake ni kwamba anaunguza mafuta ndani ya mwili, yanayeyuka, anaua cholesterol. Na hili wamelithibitisha madaktari kwamba moja ya dawa ya kutoa mafuta kwenye damu, hasa kama damu ina mafuta mengi, ndio na mtu anakuwa na cholesterol, ana mafuta mengi. Moja ya dawa kubwa ambazo hazina side effect, hazina athari nyingine yote, ni kufunga kwa mtu ambaye hana vidonda vya tumbo. Kwa hivyo unaweza kwenda wewe una ugonjwa wa cholesterol, daktari akamwambia dawa yako ni kufunga tu. Wewe si Muislamu bwana, funga Ramadhani na hizi za suna suna zote usiziache. Ijumaa tatu na Alhamisi funga, kila mwezi funga siku tatu, zile za Ashura na Tasua funga, Arafa funga, za Muharram 10 zile funga. Wewe ukifunga sana, mwisho ukenda unakuta mafuta yamefanyaje? Yamekatika ndani ya mwili. Mmoja katika dawa. Kwa hivyo inawezekana pia kwa maana nyingine kama uliopita wanazuoni, Ramadhani ni mwezi wa kuunguza mafuta ndani ya mwili, kuyatoa. Mafuta yanahitajika ndani ya mwili, lakini kwa kiwango chake maalum. Yakizidi hicho kiwango yanageuka kuwa ni maradhi. Kwa hivyo asili ya neno Ramadhani ni kuungua au kuunguza. Kwa hivyo na njaa nayo inaunguza mafuta ndani ya mwili, kwa sababu wataalamu wa mambo ya sayansi ya zamani, kwa mfano Alimamu Abdurrahman Sayuti katika kitabu cha Rahma anazungumza yeye, anaieleza njaa. Njaa ni nini? Anasema njaa ni joto linalojitokeza ndani ya mwili ambalo linataka kuyayusha kitu. Sasa ukitia chakula ndo lile joto linakwenda linakiyayusha kile cha. Ukiwa hujatia chakula, joto lile linaanza kuyayusha mafuta ndani ya mwili. Yakimalizika mafuta, sasa litaingia kwenye nyama na mishipa. Ndio anapata vidonda vya tumbo mtu, anapata maradhi mbalimbali ya kuungua. Hata ili figo limezungukwa na mafuta, sio firigisi lile. Sasa ukikaa na njaa sana, yale mafuta yanayeyuka. Ukiendelea kukaa na njaa zaidi, lile joto linakwenda sasa linaanza kuchubua. Ndio unaanza kupata matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya figo, matatizo. Kuna sababu nyingi za magonjwa hayo, lakini hiyo ni sehemu moja wapo. Kwa hivyo Ramadhan maana yake ni kukausha mafuta, kutoa mafuta ndani ya mwili, kupunguza unene, kurekebisha mwili. Ndio hasa neno Ramadhan ukilipeleka katika chimbuko lake. Inakwenda kiafya zaidi. Lakini kidini sasa ni mwezi uliochaguliwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayaman ma'dudat.
Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ma'dudat.
Akenda shahru Ramadhana.
Naam.
Kwa hivyo mwezi huu kauchagua mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba watu wafunge ndani ya mwezi huu. Na kwa bahati sasa nzuri sana tena ya hikma yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, mwezi wa Ramadhani unazunguka, haukai pale pale, kwa sababu sisi kila mwaka kwa mujibu wa miandamo yetu tunatofautiana na hii miezi ya kizungu kwa siku 10. Sasa kila tukenda tukipishana 10, tukipishana 10, tukipishana mwisho unakuta kitu kinazunguka, mnapishana tena mwezi mzima, mnazunguka tena, mnapishana tena. Kwa hivyo maana unakuta Ramadhani kuna siku inatokea mwanzo wa mwaka wa kizungu, kuna miaka inatokea katikati ya mwaka wa kizungu, wakati mwingine inatokea mwisho wa mwaka wa kizungu, kwa sababu Ramadhani iko kwenye rotation, haibaki pale pale pale. Na ndio maana unajikuta mnafunga Ramadhani siku za joto, mnafunga Ramadhani siku za baridi, mnafunga Ramadhani kuna siku za mvua, kuna siku mnafunga Ramadhani zinakuwa kavu, kuna siku inakuwa masika, na kuna siku inakuwa nini? Inakuwa vuli, kuna siku inakuwa kiangazi, kuna siku inakuwa baridi kipupwe. Na ndio Waswahili wanasema Ramadhani ikiwa ya joto utakunywa maji sana, lakini huwezi kula sana. Lakini Ramadhani ikiingia kwenye baridi utakunywa maji kidogo, lakini utakula chakula kingi.
King.
Watu wengi wanapenda kufunga Ramadhani wakati wa baridi, sio wakati wa nini? Wa joto. Kwa hivyo sasa unaiona Ramadhani haitulii mahala pamoja. Na hii yote ni nini? Kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada hii tuipate katika miezi yote. Kwa kama ulifunga Ramadhani 80 katika maisha yako, au 70 au 50 itakuwa ishazunguka Ramadhani kwenye hali ya joto na baridi na mvua na kiangazi na ukavu na kila kitu ushaikuta katika kila aina. Na kwa hivyo ile hali ya mwili itakutana na mazingira yote katika maisha yako wakati umefunga. Hiyo hasa Ramadhani. Falsafa ya funga ni nini?
Naam.
Falsafa au hikma ya funga ni nini hasa? Au tuseme madhumuni makubwa ya kufunga ni kitu gani? Madhumuni makubwa ya kwanza kabisa ya kufunga ni kuwa tayari kuacha raha zote kwa ajili ya yule aliyekuumba. Kwa sababu Ramadhani ni kifungo cha nidhamu.
Wache wanayoyapenda.
Unaona kazi hiyo kwa muda tu fulani, wala si kwamba maisha yote au masaa yote. Kuna masaa unaruhusiwa yale ya halali, lakini maana ile Ramadhani ingekuwa inakuzuia ya haramu tu, isingekuwa na tofauti na miezi mingine, kwa sababu kama ni ulevi ni haramu muda wote, kama ni zinaa haramu muda wote, si Ramadhani tu.
Naam. Naam. Naam.
Kama ni kusema uongo haramu muda wote, kama ni kuiba, kusengenya ni muda wote. Lakini hapa unajizuia na vitu ambavyo ni halali yako.
Mkeo, halali yako.
Kula, kunywa halali yako, lakini unajizuia navyo vile kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo unaikuta falsafa ya kwanza ni kwamba mwanadamu kuwa tayari kuacha vile anavyovipenda kwa ajili ya yule aliyemuumba. Hii hikma kubwa ya kwanza kabisa, kwa muda tu fulani, sio muda wote.
Naam.
Halafu hikma ya pili ni mwanadamu kuwa anaidhibiti nafsi yake, kwamba unaweza kuwa wewe Ramadhani mchana na wewe ni mpenzi sana wa biriani, ukapita mahala inapikwa biriani, wewe ukasema mimi nimefunga wala sina haja ya kufikiria habari hiyo.
Naam.
Sasa hiyo ni self discipline. Mtu mwingine hawezi, anaweza kukaa karibu na jiko akaanza kuivutia harufu, jamani mtanipatia na mimi nitaipata, japo anaifikiria kwa magharibi, lakini keshaanza kuifikiria sasa hivi wakati ni wa mchana huu. Sikwambii yule atakayetaka kuila kabisa. Kwa hivyo sasa saumu itakufanya uwe na self discipline, self control. Unajidhibiti kwa kile unachokitaka na una uwezo nacho, una pesa mfukoni kabisa. Leo sema hapana, mimi nimefunga. Au mtu kaja akakutukana akakushambulia ukamnyamazia kimya, na unaweza kumjibu kwambia kwani nimefunga bwana, niache. Unai control nafsi yako, inni saim.
Yep. No.
Au unaweza mahala ukafoka ukakaripiwa ukapiga watu ukamwambia jamani, tuko kwenye Ramadhani bwana, tushikerane bwana, mimi nimefunga bwana, nyie kama mjafunga mtajijua nyie wenyewe, sitaki kugombana na mtu saizi mimi. Ukaacha kupiga, ukaacha kila kitu, ukaacha kufoka, ukaacha nini. Kwa hivyo inakujengea kwenye jambo jingine la self discipline, nidhamu binafsi.
No.
Na ndio maana hata katika vyombo vya jeshi na wapi, mtu anayeweza kufunga na asiyeweza kufunga ni watu wawili tofauti huko jeshini. Kwa sababu kule jeshini unaweza kupewa operation mahala usile kwa masaa 72. Sasa we masaa 12 anakushinda, utaiweza operation ya masaa 72 bila kula? Sasa yule anayefunga kwake inakuwa ni kazi rahisi, anaongeza muda tu, lakini ile jambo keshaliweza. Na njaa ina kitu kimoja, njaa ukishakuimudu pale mahala pakali kama saa 7 saa 8 hivi, ukishaimudu pale kulibakia kama vile unateremsha mlima.
No.
Lakini ikiwa pale ndo imeshakushinda, huwezi kwenda popote. Kwa hivyo njaa ukishaanza kuimudu tu, basi tena mwendelezo unakuwa rahisi. Kwa hivyo inasaidia sana kuidhibiti nafsi na kuweza kuitawala nafsi yako badala ya nafsi kukutawala. Jengine linapatikana katika falsafa funga, liko wazi kabisa kwamba wale watu ambao riziki yao si ya shida, wale wanaweza kuona kumbe ikiwa riziki ya shida pana kitu cha kuuma ndani ya nafsi. Maana kuna mtu ndugu yangu 12 yuko kwenye kitanda anawekewa chai. Anawekewa chai mzee na kahawa, sijui maziwa hapa kidogo nini na biskuti, hata hajapiga mswaki anakunywa kikombe cha chai. Alafu anakwenda zake kule, akifika ashapiga mswaki, shanawa saa 1 saa 2, ana vitu masupu manini vinakuja anakula. Alafu gari linamsubiri mlangoni na AC. Anatoka nyumbani kwake ukumbini kuna AC, anaingia ndani ya gari kuna nini?
Kuna hisia.
AC. Linampeleka mpaka ofisini au chumbani, nyumbani kwenye biashara zake au kwenye ofisi yake. Akitupa mguu ndani, AC tena lishawashwa linamsubiria. Liliwashwa tangu saa 12 likoleze baridi mle ndani. Na akifika hapo kwenye ofisi yake juu ya meza, hapa pana korosho za kutafuna zishakaa, pale pana biskuti, Huku kuna juisi, huku kuna chai, ndani ya kifriji kuna soda. Anachakua, anakula tu. Huyu hajui njaa ni kitu gani. Ikifika saa 4 anaambiwa mzee, wakuletee chai au utakwenda nyumbani? Anakunywa chai. Ikifika saa 8 pana msosi. Saa 10 anakunywa tena chai. Ikifika saa 2 usiku anakula tena. Akiamka saa 6 saa 7 usiku akisiamka kidogo anavuta friji lake, anafungua juu, anatoa sausage, anatafuna. Sasa mtu huyu haijui njaa. Sasa ukimpeleka kwenye Ramadhani anajua njaa ni kitu gani, na anaweza kufikiria kuwa kumbe kuna watu wana shida ya maisha, maskini wanastahili kusaidiwa. Kwa hivyo akitokea mtu akamwambia bwana, mimi nina njaa sijala, inamjia ile huruma baada ya kuhisi kwamba kumbe njaa inauma kiasi hichi.
Naam.
Na kuna watu wanakuwa na ugonjwa wa sukari au ugonjwa wa ulafi, dawa yao kubwa ni kula kwa wakati, lakini si kula mara kwa mara.
Ma.
Sasa ikiwa hafungi huyu kabisa, hii nidhamu itamshinda. Lakini akifunga sasa, anaanza kujua umuhimu wa kula kwa nyakati na kula kwa kupangilia.
Kwenye kati. Pengine.
Na jambo jingine, yako mengi sana, kutafuta hamu. Kuna watu kwa maisha yao hawana hamu ya kula, lakini akifunga ndo anapata hamu ya nini? Ya kula, kwa sababu ile hamu anaitafuta kwa kukaa na nini? Na njaa.
Njaa.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, si Muislamu, nimekaa naye Dar es Salaam Kinondoni, jirani na rafiki. Basi alikuwa ananiambia mwezi wa Ramadhani ananiletea pesa. Sasa bwana wewe mkipika futari na mimi nitilieni, analeta na hotpot. Japo futari moja au mbili, basi tumpelekea chapati kama za ufuta au chapati za kusukuma au hata chapati za maji, na kama muhogo au viazi au nini, unampelekea na uji. Anakaa na njaa yeye tangu asubuhi mpaka pengine baada ya alfajiri kala kidogo, yeye si mfungaji hasa, lakini anakaa mpaka magharibi, mnapompelekea chakula anakula. Siku moja nikamuuliza, wewe si mtu wa imani hii unapenda kufunga kutufuata sisi kwa nini? Akasema unajua mimi nahisi hamu yangu ya kula inakuja nikiwa nimefunga. Lakini kama sijafunga mimi sina hamu ya kula, nakula alimradi tu naingiza vyakula. Kwa hivyo hii Ramadhani nzima mimi napata hamu ya kula, na vile vyakula mnavyopika nyewe vina testi, hichi kina nazi, hichi sijui kina nini, hichi cha chumvi, hichi cha sukari, hichi cha hivi, na una raha, mara muhogo umentilia na dagaa juu, mara hivi, anaona raha juu ile iftari jinsi inavyoandaliwa.
Ya salam.
Kwa hivyo yeye ni msaka hamu ya kula, anaiwinda ile hamu ya kula. Kwa hivyo pia kitu kingine ambacho kitasaidia kwenye funga ni kumpa mtu hamu ya nini? Ya kula. Na kula ni sanaa bwana, ni ati, na kula ni burudani, sio kwamba unakula alimradi tu unatia vitu mdomoni. Kwa hivyo funga ina falsafa nyingi sana. Hizi ni baadhi tu nilizozigusa.
Asante. Tuko mwisho, na kama unajua leo ni Ramadhani ya pili.
Ndio.
Hili ni jambo la ziada, tuko katika Ramadhani na tumeshaingia leo ya pili. Kitu gani hasa ambacho kinapendeza kwa mfungaji wakati anasikia muadhin aanze nacho katika kufungua?
Mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni kwamba yeye kitu cha kwanza anachokitia mdomoni akiwa anafungua, yani anafuturu baada ya kufunga, ilikuwa ni tende.
Sawa sawa.
Akikosa tende ni maji, au anafanya yote moja, anapiga tende alafu anakunywa maji. Ndio vitu vya kwanza anavyovitia mdomoni. Na hata kwenye Idi ya mfungo mosi ambayo jana yake tulimalizia kufunga, basi kitu cha kwanza anachotia mdomoni ni tende au maji, au wakati mwingine tende na maji.
Naam.
Wamefuatilia wataalamu wa Kiislamu kwa nini ameamua hivi. Wamegundua kwamba tende ni glucose, natural glucose. Kuna glucose hii ya kutengenezwa kiwandani, na ziko mpaka siku hizi biskuti zinaitwa glucose. Ni sukari ya maumbile kwanza iliyomo mle ndani, na mtu anapofunga kitu kimoja kinayoyayuka ndani ya mwili wake kwa kasi ni sukari. Tumefahamiana?
Naam. Ya yuko.
Inayayuka. Na pia anaweza kupoteza nguvu fulani hivi, energy. Sasa kuirudisha mara moja ili kwa mwanzo kabisa, tende inafanya kazi hiyo. Lakini si sukari ya kutengenezwa na kiwanda ya chemical. Usije ukasema mmekosa tende sasa nabuya tonge la sukari. Ingawa watu wa martial art, watu wa karate na kung fu wanakubali hiyo. Wao wanasema unaweza ukapiga tonge la sukari wao, hasa katika kutafuta energy wanatumia. Sisi kwetu hatupendelei, tunasema ile natural asali, Tende au kitu chochote kitamu, papai, ndizi mbivu, embe bivu, nani hii tofaa, apple, unaweza ukapiga hata tikiti, kitu kitamu yani kichukue nafasi, kinachukua nafasi, lakini tende inakuwa ndio best. Alafu maji, kwa sababu maji yanasafisha, sababu unapofunga kama tunavyosema joto linayayusha ndani ya mwili vitu, nikiwemo sumu inaileta juu. Sasa ile sumu ili uipate sasa utie maji, ukishatia maji inaweza inakwenda kutoka pamoja na haja ndogo, kwa sababu inakuja, inaweza kuja ikaja nzito.
Asante.
Kwa hivyo ukitia maji inakwenda inayeyusha na unasafisha yale masumu yote ndani ya mwili kwa kujiweka tayari kwa ajili ya kula. Kwa hivyo sunna ni tende na maji, au tende peke yake, au maji peke yake, au kitu kitamu cha maumbile, itakuwa ni bora zaidi.
Asante. Kuna aya hii ambayo tumeitanguliza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tatakun.
Min qablikum la'allakum tattaqun.
Hii la'allakum tatakun haingii katika falsafa hapa au ni lengo sasa?
Sasa ukija kwenye tafsiri, wafasiri walivyozungumza kwamba enyi mlioamini, kwanza inaonekana wazi kwamba funga ni imani.
Naam. Naam.
Mmelazimishwa kufunga sawa na walivyolazimishwa kabla yenu, ili mpate hiyo tatakuna. Sasa tatakuna, wako wale tafsiri mpate kumcha Mwenyezi Mungu, na wako wale tafsiri mpate kujiepusha, kwa sababu asili ya neno takwa ni kujiepusha. Itaka yataki manake amejiepusha au amejikinga.
Na nini?
Ehe. Sasa na nini kimo ndani ya mabano? Lile neno lenyewe la'allakum tattakuna limekuja likatumika kama msamiati uliojitegemea, wakati asili yake ni neno ambalo halijakamilisha sentence.
Naam.
Umenifahamu?
Naam.
Kama vile Waswahili hasa wa Bongo Rosa, wewe chunga sana. Ukiambiwa chunga maana yake uchunge nini sasa? Lakini kwao imekuwa inaleta maana tahadhari, yani chunga nafsi yako usije ukaharibu. Kwa hiyo ile sentence haijakamilika, sentence haijakamilika.
Haijakamilika.
Sisi vile vile tunayo, unaweza kumwambia mtu wewe, wewe, halafu wewe nini wewe? Lile neno wewe ni neno moja tu, mubtada hiyo haina khabar, hujasema kitu, ni kiima, haina kiarifa.
Naam.
Kwa hivyo wewe usifanye kama hivyo. Kwa hivyo la'allakum tattakuna, ili mjiepushe. Mjiepushe nini? Sasa wako waliosema mjiepushe na dhambi, wako waliosema mjiepushe na maradhi, la'allakum tattakuna al-amradha.
Sawa.
Sasa wale waliosema jiepusheni na maradhi, kwa sasa katika dunia leo wanaelekea kupewa tiki zaidi kwenye tafsiri yao kuliko wale ambao wanasema mjiepushe na hasira za Mwenyezi Mungu au mjiepushe na adhabu za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ingawa yote yanakuwa katika tafsiri, lakini unajaza nini?
Naam.
Wako waliosema ujiepushe na maradhi. Maradhi ya aina gani? Maradhi ya mwili na maradhi ya nafsi. Kwa sababu maradhi ya mwili ndio hayo, kwamba ukiwa tu unakula tu mwaka mzima siku zote za kula, unailazimisha mashine yako kusaga chakula ifanye kazi kwa masaa yote katika siku zote za mwaka. Sasa ukifunga, kuna wakati kidogo unaipa nafasi ipumzike, unaupa nafasi mwili utoe sumu, urekebishe mambo, uyayushe mafuta ambayo ni sawa sawa na injini nyingine yote, kwamba lazima iwe na siku za kupumzika na siku za kufanyiwa service. Hata generator basi haiwezi kufanya kazi masaa yote, hata meli haiwezi kufanya kazi masaa yote, ndege haiwezi kufanya masaa yote, hakuna mashine inafanya kazi masaa yote, lazima ipumzike. Sasa na huu mwili Mungu kautia mashine humu ndani ya aina yake kibiolojia, sasa lazima upate nafasi ya kupumzika. Kwa hivyo ukifunga unaipa nafasi ya kupumzika, lakini unaipa nafasi ya kumwaga oili sasa, kubadilisha maji sasa, kama ni ile wanaita ni filter, kusafisha filter, ndo mapigo na kila kitu. Kwa hivyo unaipeleka service mashine yako, unaipeleka kwenye kufanyiwa nini? Kufanyiwa usafi wa kila jambo, unaua makolesterol kama tulivyosema, ili mjiepushe na maradhi.
Naam.
Hayo ni maradhi ya kimwili, lakini na kuna maradhi ya kinafsi pia.
Naam.
Ile tamaa isiwatawale, kwa sababu ukikaa na njaa na wakati una uwezo wa kula na hakuna anayekulinda kwa mtutu wa bunduki, hakuna mgambo wa kila mtu kwamba wewe umefunga hujafunga, usile bwana nitakupiga risasi, hakuna. Unajilinda mwenyewe ndani ya nafsi yako na unaamini malaika wanakuona na Mwenyezi Mungu anakuona. Basi sasa unapata kitu kingine kisaikolojia, unapata self discipline and self control. Unaweza kuwa na nidhamu binafsi, unaweza kuwa unajidhibiti wewe mwenyewe. Na ndio maana siku moja mtu mmoja alisema wale wanaofunga katika mazingira ambayo kuna wengine wanakula mchana, wale wana subira kubwa zaidi kuliko wale wanaofunga katika mazingira ambayo hawaonekani wengine kula mchana.
Naam.
Unaona, kwa sababu yule sasa anaizuia nafsi yake wakati mwenzake anakula na uwezo wa kula Upo. Kwa hivyo unapata nguvu ya kisaikolojia ya kudhibiti nafsi yako dhidi ya tamaa na mambo kadha kadha. Yote itaingia la'allakum tattakuna min al-amradhi an-nafsiyya wa tattakuna min al-amradhi al-jasadiyya. Mjiepushe na maradhi ya kisaikolojia na ya kimwili, yote yaondoke kwa ajili ya kufunga.
Jazakallahu khair.
Wa iyyakum.
Asante mtazamaji, ni uchambuzi wa kina kutoka kwa mwanazuoni huyu Sheikh Salum Saba. Kwa kweli sina cha kusema, ni kusihi tu usikose kuwa nasi tena kesho saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mwalike kile unayemjua katika kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja ili twende sambamba na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Rashid Salum Ahmed, tuko naye Sheikh Salum Saba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.